Sababu hiyo tunapata kazi ya kwanza ya kazi ya Balaamu. Kazi ya kwanza juu ya hii roho ya Balaamu. Roho hii ina kazi ya kuhakikisha maisha ya mtu yanaharibiwa na kumezwa. Roho hii ina kazi ya kuhakikisha maisha ya mtu yanaharibiwa na kumezwa. Roho hii ina kazi ya kuhakikisha maisha ya mtu yanaharibiwa na kumezwa. Alafu fungua kile kitabu cha Yoshua ile sura ya 24 na ule mstari wa 9 na wa 10. Kile kitabu cha Yoshua ile sura ya 24 na ule mstari wa 9 na ule mstari wa 10. 24 ule mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Anasema, ndipo Balak mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka akapigana na Israeli. Tena akatuma watu kumuita Balaamu mwana wa Beori aje awalaani. Lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu. Kwa hiyo akafuliza kuwabarikia ninyi. Basi anasema, basi nikawatoa katika mikono yake. Basi nikawatoa katika mikono yake. Sasa nachotaka uone hapa ni kwamba wana wa Israeli walikuwa wanatoka kule Misri, hawajui chochote kinachoendelea. Wakawa wanaenda kwenye safari yao, wanaenda kwenye mipango yao, wanaenda wafike Kanani yao. Lakini katikati wakakutana na huyu ndugu ambaye anaitwa Balaam. Na Balaki akaenda akamkodi. Na Biblia inasema yeye lengo lake ilikuwa ni kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Na Biblia inasema akaenda kuwalaani, lakini Mungu hakuruhusu wale awalaani. Alafu akajikuta kwamba anabariki. Alafu pale mwishoni anasema sikuwatia, anasema nikawatoa mikononi mwao, nikawatoa mikononi mwake. Lile neno nikawatoa mikononi mwake ina maana ya kwamba sikuwaacha mikononi mwake ama mikononi mwao muangamie, sikuacha mikononi mwenu ama mikononi mwao ili wafe. Kwa hiyo kama Balaki na Balaamu wangelifanikiwa, wana wa Israeli wangeliangamia wakiwa pale pale walipofika pale Pethori. Wangekuwa wamekufa walipokuwa wanakutana na Wamoabu, kwa sababu Wamoabu walikuwa wanataka wawaangamize wana wa Israeli kabisa. Na inawezekana leo hii kusingekuwa na taifa la Israeli. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekutana na Balaamu, na Balaamu ambaye mwenye kumeza watu, na taifa la Israeli lote lingeweza kumezwa. Nini? Kwa sababu kuna roho ya Balaamu ambayo ilipelekwa kwenda kufanya kazi. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye hakuruhusu uharibifu utokee kwa taifa la Israeli. Ndivyo ambavyo Bwana atakusaidia, uharibifu hautatokea kwako. Kwa hiyo kazi ya roho hii ni kuhakikisha kwamba kila unachokifanya kinaharibika. Kila malengo ambayo unaanza kuyafanya, ukianza tu kuyafanya, baada ya muda yanaharibika. Na roho hii haielewi ni ya kwamba umeanza kupigania malengo yako kwa muda gani, ama umeanza kupambana na unachopambana nacho kwa muda gani, kwa sababu wao wanachojali ni kwamba umeharibikiwa maisha yako, ama malengo yako yameharibika, ama chochote unachokifanya kimeharibika. Kwa sababu wana wa Israeli wametoka safari ndefu kutoka kule Misri na wamefika pale wanapitiliza, lakini hawa lengo lao wakatumia roho ya Balaamu kuhakikisha kwamba wanaangamia. Nini? Kwa sababu roho ya Balaamu yenyewe haijali unatumia muda gani kuhakikisha malengo yako yanatimia. Maadamu ikipata nafasi, kila kitu kinaharibika kwenye maisha yako. Na leo hii Bwana amenituma, kama alivyomsaidia Israeli ndivyo atakusaidia wewe. Maisha yako hayataharibika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Ezra, kile kitabu cha Ezra ile sura ya 4, Ezra sura ile ya 4 ule mstari wa 21, alafu nitaruka kwenda msoma ule mstari wa 24. Anasema hivi, ule mstari wa 21 anasema, sasa toeni amri Kuwakomesha watu hawa kazi yao, mji huu usijengwe hata mimi nitakapotoa amri. Ule mstari wa 24 anasema hivyo kazi ya Mungu, kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Sasa hii inazungumza juu ya vikwazo ambavyo Zerubabeli walikutana navyo, na mpaka ile kazi ya Mungu ikakoma, kazi ya Mungu ikaharibika, kazi ya Mungu haikuendelea tena, ama malengo yao hayakuendelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaelewa kwamba wana wa Israeli tayari walikuwa na experience ya kuharibiwa kwa maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu Nebukadreza aliwahi kwenda akaharibu taifa zima na wengine akawaleta utumwani. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa. Ndio maana walipoenda kupingwa na kazi ya Mungu kile walichokuwa wanawaza ni kwamba kazi ya Mungu inaharibiwa, lakini pia maisha yao yanaharibiwa. Nini? Kwa sababu ndani yake wale kutoka kule kwenye taifa la Uajemi na wale adui ndani yao kulikuwa na roho ya Balaamu kuhakikisha kwamba kazi ama mipango ya kina Zerubabeli kwa ajili ya ujenzi unaharibika, na kwa sababu hiyo kazi ya Bwana ikakoma. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye baadaye Mungu alikuja kuwasaidia na kazi ya Bwana ikaendelea tena. Ndivyo ambavyo Bwana atakusaidia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kaandika hili, unaweza kaandika hili. Ikiwa imekuvaa roho hii, itaharibu na kumeza kila kitu kwenye maisha yako. Ikiwa imekuvaa roho hii, itaharibu na kumeza kila kitu kwenye maisha yako. Kwa sababu Moabu ama yule mfalme wa Moabu Balak akaenda akasema, njoo unisaidie kuwalaani watu hao. Alafu taifa zima lilitaka kuangamia mahali pamoja. Kwa hiyo roho hii yenyewe haitafuti tu jambo moja kuangamiza, lakini kama nilivyokuambia pia maana ya Balaamu yenyewe ni kumeza watu ama kumeza taifa. Kwa hiyo yenyewe inachofanya inaharibu kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona ya kwamba kwenye maisha yako kila unachokifanya hakiendi na kinaharibika kila unapokianza, ama unaenda kuangalia ndoa haijakaa vizuri, unakuja kuangalia pia watoto wanasumbua, kila kitu unaona kinaharibika, biashara yako inasumbua, una uhakika kuna roho ya Balaamu ambayo inafanya kazi kwenye maisha yako. Na hawa ndugu hao wakina Israeli walikuwa wajui, lakini kulikuwa kuna mtu hapa ambaye alitaka kuangamiza taifa zima. Kitu gani nataka nikwambie? Ile roho ya Balaamu ikija juu ya familia, unakuta kwamba inaanza kuua mmoja baada ya mmoja kwenye familia. Unashangaa watoto wote wameondoka. Ama ikianza kutembelea biashara yako, inaanza kula biashara ya kwanza, biashara ya pili, biashara ya tatu na biashara ya utakoshangaa biashara zote zimekoma. Ulikuwa na fedha nyingi, ulikuwa na kila kitu, lakini baada ya muda kila kitu kimekata. Nini? Kwa sababu roho ya Balaamu imekutembelea yenye kuharibu taifa zima la biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni roho ya Balaamu ikiwa juu yako, yenyewe kazi yake ni kumeza kila kitu. Naongea na mtu, inawezekana ndoa yako tu imemezwa, hali yako sio nzuri. Inawezekana uchumi wako umemezwa, kila biashara imekufa. Inawezekana huduma yako imemezwa na kile unachokifanya hakipati kibali. Bwana atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana atafanya kila aliyemeza kuvitapika katika jina la Yesu. Kama kuna watu wanaelewa hapa, wangempigia Yesu makofi mengi katika jina la Yesu. Kila roho ya Balaamu iliyomeza vitu vyako itavitapika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.